Ni siku moja imepita tangu wasanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Harmonize na Ibraah waachie ngoma zao ndani ya usiku mmoja. Usiku wa jana Ibraah aliachia ngoma yake inaitwa Asante na ni ngoma ya kwanza ya Ibraah nje ya record label ya Konde Gang. Na Harmonize aliachia ngoma yake usiku huo inaitwa Best Couple, amemshirikisha msanii wa Nigeria Rude Boy, na Diamond Platnumz aliachia ngoma yake inaitwa Down, amemshirikisha Master Pice na Lin Toto. Ngoma zote ni kali sana kama nilivyokwisha kukueleza hapo awali, ngoma zote ni kali, lakini ngoma ya Ibraah ni kali sana kuhusu watu ambao wanapitia maisha magumu, watu wanapitia mambo mbalimbali, matatizo na nini katika maisha. Hiyo ndo ngoma ya Ibraah inaelezea story hizo za masuala ya kimaisha maisha. Lakini vile vile ngoma ya Harmonize inazungumzia mapenzi. Yenyewe ni wale ambao wanateswa na mapenzi na eka eka mbalimbali za mahusiano. Inaelezea hivyo. Lakini ngoma ya Diamond Platnumz kwa wale wenzangu na mimi wazee wa kubang, wazee wa kudance, wazee wa vibe. Ngoma ya Down ya Diamond Platnumz ni piano fulani hivi la vibe sana. Sasa nimetamani kukusogezea hii video ili tuzungumzie masaa ya 24 ambayo yamepita, yani siku moja hii ambayo imepita tangu ngoma hizi zimetoka. Ni ngoma gani ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platform, haswa YouTube. Nataka tuzungumzie YouTube kwa sasa, ni ngoma gani ambayo inafanya vizuri zaidi ya ngoma zote hizi tatu? Ni kwamba ngoma zote ziko on fire, zinafanya poa kwa sababu zinapata watazamaji, zinapata wasikilizaji na zina trend kwenye YouTube Tanzania kwa sasa hivi. Sijapata takwimu za ngoma hizi katika mataifa mengine kwa sababu bado wasanii wenyewe hawajaanza kushare. Lakini kwa sasa hivi ngoma ambayo iko mbele zaidi kuzidi ngoma zingine zote ni ngoma ya Harmonize ya Best Couple featuring Rude Boy, kwa sababu hadi sasa ndo ambayo katika zile ngoma tatu ambazo zilitoka usiku wa jana ndo ambayo ina trend nafasi ya 7. Ina trend nafasi ya 7 kwa YouTube Music Tanzania na ina views 300,000 hadi sasa hivi. Hiyo ndo ngoma ya Best Couple ya Harmonize, iko trending namba 7 na ina views 300,000 hadi muda huu ambao una record video hii, ina views 300,000. Na ngoma ya Diamond Platnumz yenyewe ina trend namba 8. Ina maana ikitoka ngoma ya Harmonize inafuata ngoma ya Diamond Platnumz Down. Kwa sasa hivi ina trend nafasi ya 8 na ina views 200,000. Sasa hivi nahisi itakuwa imesogea, lakini ina 200,000, nahisi itakuwa ni 205,000 hadi 210,000. So Harmonize ye ana 300,000 ndani ya masaa 24. Diamond Platnumz ana 200,000 ndani ya masaa 24. Ibraah ana trend nafasi ya 23 na ana views 31,000 ndani ya masaa 24 hadi sasa ninavyozungumza kwenye video hii. Hizo ndio views ambazo ngoma ya Ibraah Asante inazo huko kwenye YouTube. Na ikumbuke kwamba wote wameachia audio, hakuna aliachia video, hakuna hata aliachia ile tunaita visualizer. Zote ni audio kawaida. So audio ya Harmonize ndio iko mbele, ina views 300,000 ndani ya masaa 24 na ina trend namba 7. Audio ya Diamond Platnumz ya Down ina views 200,000, ina trend namba 8, na ngoma ya Ibraah ya Asante ina trend namba 23, ina views 31,000. Sasa bado ni vita kwa sababu tangu ngoma zote zimetoka naona tayari Ibraah ameanza kufanya promotion. Harmonize pia naona ana promote, ana post kwenye feed kwenye Instagram, lakini Diamond Platnumz hadi sasa bado hajaposti chochote kuhusu hii ngoma. Ina maana hizo views 200,000 ni nguvu ya ngoma yenyewe huko mitandaoni, lakini bado Diamond hajaambia jamii, hajawaambia mashabiki kwamba nimeachia ngoma yake, nimeachia ngoma mpya huko kwenye Instagram. So tunamuona yuko busy kwa sababu alikuwa kwenye Paris Fashion Week, nadhani video utakuwa umeziona kule Ufaransa. Yuko busy sana kule, na jana tulimuona alikuwa uso kwa uso na Rihanna. Alikuwa uso kwa uso na Rihanna na ASAP Rocky, na bado hajarudi Bongo. So hatujajua kwa nini Diamond bado hajaanza kuipromote ngoma, na hatujui kama hatoipromote kama alivyofanya kwa Babu, kwa sababu hata Babu Diamond hakuposti kabisa kwenye feed kwenye Instagram account yake ambako ana zaidi ya followers milioni 18, lakini tayari Harmonize ameanza kupromote, Ibraah ana promote, Diamond bado hajaanza promotion. Hatujui kama ataipromote au vipi, kwa sababu mara kwa mara Diamond amekuwa na hiyo kawaida. Kama ulifuatilia vizuri ngoma ya Nesa Nesa ya Rayvanny na Diamond Platnumz, ngoma ilitoka ikawa ya kawaida wakati Diamond hajaanza kuifanyia promotion, lakini alipoanza kuifanyia promotion ngoma ilirudi tena upya na ikaanza kutrend upya. So tunategemea kwamba kama Diamond anaweza Akaanza kuifanyia promotion hii ngoma yake ya Down, basi inaweza ikafanya makubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi ngoma ya Harmonize kwa upande wa YouTube bado inaendelea kuwagaragaza wote, Diamond na Ibraah bado wote wanaendelea kufyata mkia. So iko hivyo, hiyo ndo taarifa kuhusiana na zile release tatu ambazo ziliachiwa usiku wa jana, release ya Diamond Platnumz, ya Harmonize na Ibraah. Nikuombe niweke maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo chini. Unahisi hadi sasa hivi umesikiliza ngoma zote tatu, ni ipi unaikubali zaidi na unadhani je, Diamond anaweza akaja kufanya comeback au vipi? Nikuombe pia tufollow na kubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.